Tume ya kuajiri watumishi wa umma wiki mbili zilizopita ilikamilisha shughuli ya kuwahoji waliokuwa wametuma maombi ya kutaka wadhifa wa ukatibu mkuu na kuwasilisha majina ya watu 66 kwa rais. Kutoka kwa hao 66, rais na naibu wake wanastahili kuchagua majina ya watu 23 watakaokuwa makatibu wakuu katika wizara 18 zilizobuniwa na serikali ya Jubilee iwapo bunge litawaidhinisha. Hata hivyo, kabla ya rais na naibu wake kufanya hivyo, kitumbua cha baadhi yao kimeingia mchanga.
There are two issues in this scenario of principal cabinet secretaries. One is the process was not fair and transparent in terms of shortlisting. We have received complaints in that regard. Second, we have issues on some of the names that have been nominated.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi sasa inawataka watu wafuatao waliokuwa wametuma maombi yao kuzuiwa kuchukua nyadhifa hizo. Hayo yanajiri kutokana na uchunguzi unaoandama kuhusiana na madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Haya yakiwa ni kwa mujibu wa stakabadhi hizo ambazo Citizen Nipashe ilipata, tume hiyo ikiandikia tume ya kuwaajiri watumishi wa umma. Stakabadhi zinazodhihirisha wazi kuwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi ilihusishwa ipasavyo katika shughuli nzima ya kuwateua makatibu wakuu, kinyume na ilivyokuwa imedaiwa hapo awali. Watu hao wanane ni pamoja na Richard Langat Kerich, Daktari David Stower, Francis Lawrence Oyatsi, Mhandisi Abdulrazak Ali, Caroli Omondi, Jacob Olongida Olemiaron na Gachegu Banis Wanjiku. Haijulikani iwapo wanane hawa ni miongoni mwa wale 66 ambao majina yao yaliwasilishwa kwa rais kwa uteuzi, japo duru zinaarifu kuwa kuna uwezekano. Jumla ya watu 2088 walituma maombi yao wakitaka kuhojiwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma. Kutoka kwa idadi hii, tume hiyo ilitoa orodha ya watu 155 waliofika mbele yake kwa mahojiano na baadaye kuwasilisha majina ya watu 66 kwa rais kwa uteuzi, ingawa lazima wapitie mchujo wa bunge namna tu ilivyokuwa wakati wa kuwateua mawaziri.
The general public did give us comments on 90% of all the shortlisted candidates, where they raised issues relating to corruption, nepotism, tribalism, and when the candidates presented themselves, the commission decided to ask all those candidates.
Shughuli nzima ya kuwateua makatibu wakuu hata hivyo imekumbwa na changamoto tangu siku ya kwanza walipoanza kuhojiwa, huku shirikisho la wateja likifika mahakamani kuzuia shughuli hiyo kwa misingi kuwa Wakenya hawakuhusishwa ipasavyo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.